Sioni, wewe ndio unaniambia hapa video. Hata sijajua kumbe hawajaniposti video zangu. Ah, basi. Si labda wamenipunguzia kitu.
Na kwa ubaya hata akaunti yako ya Instagram hapa haionekani. Onekani huko.
Sasa kwenye ile account ni kitu kingine. Kulikuwa hapa katikati, hata mimi kusema kweli inanifadhaisha, hasa kipindi hiki cha uchaguzi. Nilishindwa kuwabusti wenzangu wananchi kuelekea kilele chao na kipindi cha uchaguzi. Kuna mchungaji mmoja jina yake limenitoka kidogo. Niliona clip mkewe akisema siku moja sikuwa na gesi imeisha na nini, naifahamu vizuri historia. Kwa hiyo mume wake akapuliza ikapatikana kwenye mtungi wa gesi. Nikaandika bana, na mimi nitafutieni huyu mchungaji sababu naingia gharama kununua gesi mimi kwangu kwa matumizi ya nyumbani kwangu kila wiki mtungi 55,000 60 kupitia kampuni ya mzee wetu Rostam. Basi nikaandika, na bahati nzuri mimi nilikuwa labda mtu wa mwisho. Tena mimi niliandika kwa heshima tu, nikawa naona mpaka mitungi ya gesi yani ika trend, wote ni mashahidi, my influencers, my content creators wa Instagram na wa Facebook, ikawa ndio trend ya. Akanichagua mie, akaenda akacomplain Meta. Inanisikitisha. Yaani mie katika watu wote wametunga mpaka mitungi ya gesi. Tukawaandikia watu wangu wa IT wakajaribu kuandikia na kutoa ufafanuzi, lakini bado hawajanirudishia. Naamini watarudisha. Lakini inanifadhaisha hasa kipindi hiki cha uchaguzi. Nyie mnajua watu ambao wameandika na kuposti wenye followers pengine wengi tunakaribiana, lakini kanichagua Haji Manara. Adhabu ya kuwa maarufu na mashuhuri. Kwa hiyo kanitoa kikoa mie. Lakini msijali, itarudi, itarudi. Wanaendelea watu wangu kufanya jitihada za kurudisha akaunti yangu. Vitu vya kawaida unajua, na lazima viongozi hususan wa dini, wa serikali, kiongozi wa taasisi uwe na tolerance. Mimi nimetukanwa wakati niko kwenye Simba, niko Yanga, na hata leo nitatukanwa kwa wapinzani wetu. Siwezi kuchukulia hiyo tena matusi ya nguoni. Lakini sijawahi kuandika barua hata moja ya kushtaki Meta wala kokote kule. Kiongozi wa kiroho kwa jambo tena mlolisema wenyewe, hutegemei kwa aone hapa. Kiongozi wa kiroho kazi yake ya kwanza ni kusamehe. Kama mimi sio kiongozi wa kiroho, natukanwa, nafedheheshwa, wakati mwingine utu wangu sijawahi kumshtaki mtu, sio Meta, polisi, yani kwani siwaoni? Sasa kiongozi kaamua kipindi hiki cha uchaguzi, kipindi hiki ambacho Yanga ilikuwa na jambo lake, kipindi hichi ambacho tulikuwa tunatakiwa tuombe kura, unajiuliza kuna nini? Afu wai Haji peke yake? Nyie mashahidi, watu wangapi wameposti ile siku? Wote karibu hawa content creator wote, kama kuweka video ana mtungi wa gesi ataandika kitu. Lakini tutafanya nini? Namwachia Mungu, na tunaacha Meta wafanye kazi yao. Mungu atawaongoza Meta, watarudishia akaunti yangu. Wala si jambo ambalo sababu kwanza nani mimi sijawahi kulalamika. Sijawahi kuliona kaburi au wodi ili bwana kaburi naliona liko Kinondoni au Kisutu, huyu marehemu kafa kwa sababu akaunti yake ya Instagram ili block. Au umeenda Muhimbili bwana mgonjwa anaumwa kwa sababu hamna mgonjwa huyo. Ni haki yangu, tutaiomba kwa jitihada kubwa, lakini hainipunguzii kwamba maisha yamekatika. Maisha yanaendelea.
Ikichelewa kurudi au isiporudi utafungua nyingine tena?
Sidhani kama, of course ninazo akaunti za nani, lakini sitaki, nitahakikisha kwa sababu wazungu hao watu kufuata utaratibu na sheria. Tukiendelea kuandikia na wakipewa ufafanuzi kadri wanavyofanya wenzangu, watarudisha tu. Sidhani. Tupate muda, naamini utarudisha. Na nimwambieni baba mchungaji, hivi yeye katukanwa kuliko sisi? Hivi yani wewe after unatukanwa kwa jambo ulilolisema mwenyewe, ujue mke wako kasema.
Sio kwamba kalishwa maneno. Kiongozi wa kiroho ana wajibu wa kusamehe sana, kuwahifadhi wanakondoo wake, kuwanyoosha na kuweka sawa. Babangu, kakaangu, rafiki yangu Mwamposa anatukanwa mangapi mangapi, hasa baada ya kwenda kumwombea tu Mheshimiwa Rais na wagombea wa CCM pale Kawe. Matusi, hajamkasirikiwa mtu, hajamlalamikia mtu, hajampeleka Meta wala polisi. Even wachungaji wengine kina Lusekelo huko kina nani, huyu kakaangu Angaya anapata matusi, hajawahi kumpeleka Meta. Sasa kiongozi wa kiroho tena hujatukana, afadhali basi ningemtukana au ningeandika kitu kibaya. Nimeiweka tu kumbe kuna watu Mungu kawapa talent, kawapa maono ya kuweza chuma kinajaa. Nimeandika hivyo katika hali ya kawaida. Kwa hiyo na ni vizuri umeniuliza swali zuri sana video ili watu wa maana nauliza swali, mbona hatukuoni? Umetublock. Sijamblock mtu. Another question.
Ni ngumu kiasi gani kufanya kampeni bila kuwa na hiyo akaunti yako?
Ni ngumu. Ni ngumu sana. Hasa kwenye kusemea chama changu, wabunge wa chama changu, wawakilishi na madiwani wenzangu na mgombea urais. Nina mengi ambayo ningeweza kusaidia. Mimi mwenyewe kwa udiwani wangu hainiathiri sana, kwa sababu wapiga kura wangu nawajua kwa majina. Yaani nawafuata, oya, kesho nitawafuata kwa sio jua Kariakoo tunajuana. Hata wafanyabiashara nawafikia mwenyewe physical. Lakini ingesaidia kujenga hoja zaidi kwenye social media. Ameniathiri sana huyu bwana, hasa kumwombea kura Mheshimiwa Rais, hasa wabunge. Alafu sijafanya dhambi, hasa madiwani, wawakilishi wa Zanzibar, kumsemea mgombea urais wa Zanzibar.
Unaona ni kwa nini uchaguzi wa mwaka huu umekuwa na tension kubwa sana, watu wanaona wasiende kwenye boksi la kura wakafanya option ni kuandamana? Yaani kwa experience yako ya miaka mingi uliokaa kwenye siasa, unadhani hii ni kwa nini?
Kwanza nilianza uchaguzi, unajua sasa hivi mitandao ishaendelea kuwa mikubwa. Tension hiyo unaizungumza iko kwenye only social media, ambayo mimi nikiifanyia tathmini kwenye uchaguzi huu, hiyo tension unaizungumza, labda nikiweka namba kubwa kabisa kwa margin kubwa ya maximum itakuwa ni 20 to 25%. Kura ziko site, kura zipo kwenye social media kwa wingi huo ambao kwa vijana ambao mnaosoma social media mnadhani kura ziko site. Mimi jana nilijaribu kupanda daladala, sio nilijaribu, mimi napanda sana daladala. Bahati nzuri huwa nakwepa kwepa kamera, Manara kachoka kapanda daladala, kumbe mimi napanda sana. Jana nimetoka zangu pale Mnazi Mmoja nikaingia kwenye daladala, kuingia tu nikaambia naomba kura za Mama Samia. Watu wale ndio wapiga kura, wale ndio wako site. Huku mitandaoni wengine hawatakujiandikisha, hawajawahi kupiga kura hata mwaka mmoja. Kazi yao kutukana, kudhihaki, kubeza. Kura ziko site. Umeuliza swali lingine la nini?
Tathmini yako ya kutoka kuanza kwa kampeni.
Of course ukienda na pressure ya mitandao unaona labda uchaguzi, unajua watu hawatakuja kupiga kura. Mimi nakuhakikishia tunayo changamoto, sio mwaka huu, na moja ya wajibu wetu wana CCM kuhakikisha hilo tunalirekebisha. Wana CCM tunachukulia sana poa. Ikifika wakati wa uchaguzi utakuta mtu kiongozi mpaka watawi au washina au wakata haendi kupiga kura. Sasa tutashinda tu, tutashinda tu. Wala na isitokee baadaye mkaja kudanganywa, unaona watu waliojiandikisha milioni 32 walioenda kupiga kura milioni 25.
Ulizeni uchaguzi wa 2020 walipiga kura wangapi? Na wengi waliokuwa hawajaenda kupiga kura ni wana CCM. Ulizeni uchaguzi wa 2015. 2010 ndio kabisa. Mimi nakwambia hivyo, nipo kwenye chama. Tuna challenge ya wana CCM na washabiki wetu kuto kwenda kupiga kura. Tunaamini tutashinda tu. Safari hii tunatakiwa tukaprove kwa kwenda kupiga kura. Kazi sio kubwa kwenye kampeni, kazi kuwatoa wana CCM majumbani kwenda kupiga kura ndio kazi kubwa tulionayo kuliko yoyote ile, kuliko ya kampeni. Tuna kazi, lazima tutengeneze mtandao imara utakaohakikisha kila mwana CCM, awe mshabiki awe mwanachama, anakwenda kwenye ballot paper kumchagua rais wetu, wabunge wetu, wawakilishi wetu na madiwani wetu. Wala isitokee kwamba unajua mwaka huu watu wengi hawatakwenda kupiga kura. Kaangalie statistics za tume. 2020 walijiandikisha watu wangapi, walikwenda wangapi kupiga kura. Kaangalie 2015, kaangalie 2010. Kwa hiyo ikitokea mwaka huu wale watakaosema unaona watu wengi wajinga hawajui na hawana data, no research, no data, you have no right to speak, my brother. Hawana takwimu, wanapiga piga mitandaoni tu. Uchaguzi huko kwenye mitandao, uchaguzi uko tarehe 29 Oktoba kwenye ballot paper. My brother, another question.
Lakini hapo hapo unaposema kwamba mtandaoni watu wanapiga kelele, tukiangalia reference ya machafuko yaliyotokea hivi karibuni kwenye nchi za watu yalianza huko kwenye mitandao. Sasa huoni kama hii mitandao inaweza ikaleta matokeo kama ukiangalia Nepali, ukiangalia Gen Z hapo Kenya, watu walihamasishana kwenye mitandao ya kijamii ambayo hiyo leo unasema ni asilimia ndogo.
Machafuko yalotokea wapi? Namba ya watumiaji. Lakini lazima uangalie kuna mazingira tofauti sana ya Nepal. Nepal nchi nzima wanatingisha hivi nywele kichwa. Kwanza, nazungumza katika jokes lakini nakupa tu yani mazingira ya kawaida tu. Kenya wana silka zao, wana tamaduni tofauti na za Watanzania. Nyi wadogo, toka uchaguzi mkuu wa kwanza wa Kenya wa vyama vingi 1992, kina mzee Jaramogi Odinga Odinga, sio Odinga huyu, baba yake, yalitokea machafuko mengi, kina Kenneth Matiba, wengi hamjui, wanaandika tu wako ni siasa, hawajui hata wanasiasa. Angalieni uchaguzi wa 97 Kenya, angalieni wa uchaguzi wa 2002, kulikuwa na mitandao, kulikuwa na mitandao, social media ilikuwepo, Instagram. Yale machafuko yalichochona nani? Tamaduni wao, maisha yao, wala sio nguvu ya mitandao ya kiasi hicho nitosema, kwa sababu ingekuwa huu ndo maandamano ya kwanza yamefanyika mwaka jana Kenya, tungesema nguvu ya mitandao. Hiyo ya nyuma kulikuwa na nguvu ya mitandao. Tunadanganyana kwa takwimu za kuongo uongo. Waulizeni wanaoandika hivyo. 1997 moto uliowaka Kenya. Mimi nilikuwa napita enda zangu South Africa. Kuda dadeki imenikuta Nairobi ile International Airport, na kutoka hotelini ikabidi niahirishe. 1997 ndege za South naenda kupandia Nairobi. Mdogo mvulana shabab 20 years nilikuwa. Kulikuwa na mitandao, Facebook ilikuwepo. Machafuko yale yaliyotokea miaka ile kulikuwa na Instagram. Brother, hizi ni porojo za watu kutaka kuaminisha kwamba Tanzania kutakuwa na machafuko. Kwanza hayatakuwepo insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na tutafanya kazi, tutafanya kampeni kwa usalama, tutakwenda kwenye uchaguzi kwa usalama. Rais Novemba hii ya mwaka huu ataenda kuzindua bunge bila fyokofyoko ya mtu yote. Atakwenda kulizindua bunge siku la 13 kama sikosei, bila tabu, with confidence. Kakaa pale Madam President na speaker atakayekuwa amechaguliwa akimkaribisha kwenda kuzindua na kulihutubia bunge kwa mara ya kwanza baada ya uchaguzi wa 2025. Na ataunda baraza lake na atatengeneza serikali yake itakayokuwa imara kwa ajili ya kutekeleza ilani ya 2025 2030.
Nadhani hamna swali lingine.